Karibu tena kwenye Joto Kali la Asubuhi TVE Live pamoja na EFM. Kama kawaida Jumatatu ya leo tupo na nani? Tuko na Shangazi, na leo Shangazi anaongea. Wengi mnamfahamu Shangazi, si mwingine ni Fatma Karume, mwanasheria mbobezi kwa zaidi ya miaka 20, mtetezi wa haki za wanawake, mtetezi wa utawala wa sheria, lakini vile vile yeye anajitambua kama mwanasheria ambaye amekuwa akipambania sana taratibu na mbalimbali ambazo anasema haridhiki nazo kwenye mahakama zetu na masuala mengine mbalimbali ya kidemokrasia. Hakika Fatma ana mambo mengi sana. Leo tutaongea kadri vile muda utakavyoturuhusu. Karibu sana Fatma Karume.
Asante sana Jan.
Shangazi, jina la shangazi limekupendezea sana.
Asante.
Hivi ulipewa au ulijikuta umeshaitwa shangazi tu?
No, nimechagua kujiita shangazi baada Magufuli alivyosema kwamba atawapiga mashangazi wakina Kassim Majaliwa wakiendelea kuzungumza. Kwa hivyo mi nikaona kama umekereka na wanaume, kwa nini uwatandike washangazi? Mimi ni shangazi. Nikaona basi kama kutandika tutandikwe sote. Nikajiita shangazi kwenye Twitter handle yangu. Nikasema basi mwache aje atutandike, atutandike.
Kwa hiyo ndio ikaanzia pale. Naona watu wamelipokea kwa mikono miwili. Najua wewe ni mwanaharakati sana masuala ya COVID-19. Sasa leo tumefuata taratibu zote. Na hautojali kama utavua mask yako.
No, kwa sasa hivi nitavua mask kwa sababu najua tumefuata taratibu. Tuko mimi na wewe tuko mbali, tuko peke yetu kwenye hichi chumba. Kwa hivyo nitavua mask, lakini nilitaka kuhakikisha kuonesha watu kwamba ni muhimu sana kuvaa mask.
Ni muhimu sana kuvaa mask. Juzi tu nilimwona Mheshimiwa Rais akiwa anazungumza na wazee, karibia viongozi kama in fact ni viongozi wote waandamizi ambao walikuwa wamepatana nao, wazee wote waliokuwepo pale, na hata alipokuwa akifungua kikao kile alitamka kwa nini aliwaomba radhi wale wazee kwamba ilibidi wavae mask. Kwa kauli ile na kauli ya awali Mheshimiwa Rais akisema kwamba ameunda timu maalum, kamati maalum ya kuliangalia hili jambo na kuja na majibu jinsi gani tutaingia Tanzania kwenye kupambana na hii awamu nyingine tena ya COVID-19. Unadhani kwenye hii awamu nyingine ya kupambana nayo, swala la lockdown ambalo hata wewe umekuwa ukilisemea sana, of course umekuwa msemaji sana masuala ya COVID, linaweza likahusika tena,
Nadhani kwamba nilivyokuwa nasema lockdown, watu hawajanifahamu nilikuwa na maana nini kwa lockdown. Nilikuwa sina maana kwamba kila mtu ajifungie ndani, watu wasitoke. No. Lockdown zinaweza kuwa kwenye mifumo tofauti. Lockdown ya Ulaya haiwezekani Tanzania kwa sababu serikali haina hela ya kutosha kuhakikisha kwamba kuwaweka wafanyakazi kwenye kitu kinaitwa furlough. Ulaya walivyofunga, hususan Uingereza, walivyofunga mabaa, ma restaurant, wafanyakazi na maduka, wafanyakazi waliwekwa kwenye kitu kinaitwa furlough. Furlough ikawa serikali sasa inalipa mshahara, sio mwajiri. Umenielewa? Kwa hivyo unabaki nyumbani, mwajiri halipi mshahara, serikali inalipa mshahara. Serikali yetu haina uwezo huo. Number one. Number two, kwenye system za Ulaya kazi zinofanywa na wananchi ni kazi zilokuwa sio za kienyeji tuseme. Hapa watu wengi sana wanafanya kazi kama kina mama ntilie, sio rasmi exactly, sio kazi rasmi kwenye mfumo.
ambazo sio rasmi sana.
Ni kazi rasmi lakini hazipo kwenye mfumo rasmi. Kwa hivyo watu hawa ndio watasafa sana kwa sababu hawako kwenye mfumo rasmi. Utawapata vipi ili kuwa compensate? Unajuaje wanapata kipato cha shilingi ngapi kwa kila siku? Kwenye kazi za Ulaya ziko kwenye mfumo rasmi. Kwa hivyo hata kama serikali yetu ingekuwa na hela ya kufidia kuwaweka watu kwenye furlough ili waingie kwenye lockdown, hakuna mfumo rasmi. Watu wengi hawana kazi kwenye mfumo rasmi, kwa hivyo utawafidia vipi? So it becomes very complicated. Kwa hivyo mimi ninavyosema tuwe na lockdown, nina maana kwamba tutizame Waafrika Wengine wanafanya vipi? Kuna curfew za saa 4 usiku kama Kenya, kuna kuto kusafiri tuseme, isipokuwa kukiwa na kitu cha dharura kutoka jiji kubwa kwenda vijijini. Kuna kutokuwa na sherehe, mikusanyiko ya watu tusifanye, hata msikitini watu wasiende misikitini kwa wingi, vitu kama hivyo. Hivyo ni muhimu sana, makanisani ni muhimu sana, kwa sababu tunajua kwamba haya maambukizi yanatokea pale zaidi pale kukiwa na mkusanyiko wa watu. Kwa hivyo tujaribu kutafuta namna ya kudhibiti maambukizi bila ya kuathiri uchumi wetu na kuathiri watu wa kipato cha chini. Hiyo ni muhimu muhimu sana.
Kwa hiyo hayo ndio mawazo yako.
Yes.
Tuje na namna tofauti ambayo tulete hamasa zaidi katika utaratibu huu. Lakini katika mazungumzo yake Mheshimiwa Rais vile vile juzi alisema kitu ambacho nadhani kwa watu wanademokrasia kimewagusa. Amesema kwamba serikali yake ipo tayari kufanya kazi na watu hata kama hawana itikadi ya chama chake. Kwa maana ya kwamba tusishangae tukiona rais anateua watu kutoka kwenye vyama vya upinzani kwa kuingiza kwenye serikali yake. Hii wewe kama mmoja kati ya watu ambao wanapigania sana demokrasia.